Muda wa ngenga za siasa na muda wa kuzungumza ngenga za siasa hapa. Yako mambo mengi kweli kweli yanajadiliwa kwenye ngenga za siasa, na ni muda wako sasa kwenda kufahamu hasa nini ambacho kipo kwenye ngenga za siasa. Nikukumbushe tu kwamba ngenga hizi pia unaweza kuzifuatilia live kabisa kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Unaweza kutufuatilia live kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, zinaonekana live. Wanangenga wanaobishana hapa unakuwa ukiwaona live kupitia kwenye huo ukurasa wetu wa YouTube. Lakini pia nikukumbushe pia kwamba ngenga hizi ama maoni haya yanayotolewa kwenye ngenga za siasa ni maoni yao binafsi, sio msimamo wa kituo, sio msimamo wetu pia kama tunaozungumza na wewe hapa. Haya ni maoni ya wanangenga, na ndio maana unayo nafasi pia na wewe kutuandikia maoni yako kupitia kwenye ukurasa wa YouTube hapo hapo ambako utakuwa ukifuatilia na kusikiliza. Pia ukatuandikia kwenye namba ya simu 0683 80 29 66. Muda wa ngenga za siasa. Wanangenga wakizungumza leo wanazungumza nini? Hawa hapa wanangenga.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Sasa tatizo hili Sam,
Wanatangazwa.
ili tatizo hawa watoto wadogo hawataki kujifunza vitu.
Eh?
No, ndio kweli. Tujifunze vitu. Nimekwambia hivi, hakuna mpinzani anashinda kirahisi. Hapa tulikuwa na uchaguzi wa ubunge hapa. Hiyo hiyo 2010 ambayo mimi nimeshinda udiwani. Halima Mdee alitangaza siku tatu.
Ha?
Tunalala na kuamka Oysterbay.
He.
Tumemaliza kulala Kunduchi tukahamia Oysterbay siku tatu. Mtu atangazwe. Nini kinakufanya usitangazwe? Tunasema twende basi kwenye mfumo wa kielektroniki kama hii ya analogi inaleta. Na ndio wanang'ang'ania huko ili nini waweze kufanya magumashi yao.
Ah, kwa hiyo tupige kwa analog kwa kidole.
Lakini tukienda tukipiga kidigitali mambo yataenda vizuri.
Au labda tusikize hoja moja. Dajale, hebu mwambie huyu, tume huru kwako ni ipi? Imetokana na nini na nini, ili tulinganishe na hii sheria zilivyo, ili tujue Bwana Marwa.
Tume huru. Tume huru kwanza, hao ambao wanasimamia huo mchakato wa uchaguzi wawe ni watu ambao wasitokana na teuzi, wasiteuliwe na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Wasiteuliwe na sio na rais, je, na rais.
Rais manake nini bana?
Wasiteuliwe na mwenyekiti.
Hawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi,
Kingi, kwa hiyo issue yako iko kwenye uteuzi tu.
uteuzi wa hao viongozi na wanaoteuliwa ni makada.
Kuwe na utaratibu.
Kuwe na utaratibu mzuri wa kisheria wa kuwapata wasimamizi wa uchaguzi, na ndio tunasema tutapata tume huru ya uchaguzi. Watu wata-apply, wataomba, watafanyiwa vetting, watajulikana hawa ni kina nani. Makada wa Chama cha Mapinduzi wakapambana nao kugombea, sio kwenda kutusimamia uchaguzi
Marwa, unakubaliana na hii hoja?
Mimi nimemwelewa. Labda tu nimwambie kwamba anachokisema chote kitaingia kwenye sheria na kitatokana na sheria, si ndio? Kwamba ili watu wafanye vetting, watu wafanye application, maana yake kuna mwongozo ambao unakuta unawaelekeza kwamba namna gani ya kufanya.
Yani kwa hoja yake hii, wewe unaona ina msingi kwamba ili iwe huru wasiteuliwe.
Sawa? Sasa hoja yake haina msingi kwa sababu ya vitu vifuatavyo. Je, tuvue ACT Wazalendo, tuvue CCM, tuvue elimu zetu, turudi kwenye uhalisia wa mtaani. Ni nani tutakayemteua kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kama sio jaji au jaji mkuu au jaji mfawidhi?
ambao ni chombo tunataka kiwe huru.
Si ndio?
Sasa sasa tumeshavua hiyo tumevua, ambaye tuna
Twende tuulize hapo kwanza, si ndio? Ambaye tukirudi kiuhalisia, mwenyekiti wa tume hii huru ni jaji mkuu wa Mahakama Kuu ya Tanzania, ambaye kiuhalisia ndiye mbobezi wa
Ndio.
wa tume hii huru, wa tume hii huru unayosema sasa.
sheria, si ndio? Na sheria inatuambia ndio rais anateua.
Ngoja, wa tume hii huru unayosema sasa, mwenyekiti wa tume hii huru wa sasa, ngoja, mwenyekiti wa tume hii huru sasa ni nani? Mwenyekiti wa tume hii unayo mwenyekiti
Sheria inasema rais atamteua mwenyekiti au makamu mwenyekiti awe ni jaji mkuu.
Yeye anaona kule unamrudisha kule.
sawa, akiwa
Ndio,
Yeye anatoa hoja.
jaji mkuu, akiwa jaji mkuu,
ndio, ndio,
Utaratibu.
maana yake tutaanza kufata utaratibu.
ndio,
Na Tanzania tuna shida moja, hivi vyombo vyetu vya maamuzi vimeanza kubakwa.
ndio. Hii sheria inasema
Yaani vyombo vyetu vya maamuzi viko chini ya miguu ya mteule. Wao umeona hata kesi zetu. Kuna wengine wana makesi hapa chungu mzima, lakini kutokana na maelekezo bado wako ndani hawatoki. Maana vyombo vyetu sio huru. Ndio maana tunataka katiba mpya, tume huru ya uchaguzi.
Ngoja hivi na hapa ACT kuna no reform no election.
Maana yake usiniingize kwenye sentensi, usiniingize kwenye sentensi, lakini nini tumekuwa tukipigania?
Sikuingizi.
ACT Wazalendo siku zote tumesema tunataka tume huru ya uchaguzi kuelekea katiba mpya. Tumesema hivi. Na ndio mabadiliko. Na ndio maana hizo sentensi tu unazotaka kuzitamka hapa.
Aha, sasa unajua hoja ya Janet Hii tume hakatai huku chini, anachokataa ni kule juu kwamba anayeteua anamhusisha na mwenyekiti wa chama tawala.
Naam.
Sasa naomba nimjibu Dada Janet.
Alafu wakati hujamjibu anasema kuna swali lake moja umeliepuka kwamba mmoja kati ya waliopita waliwahi kumwambia bwana, nimekuweka hapo, ukitangaza mpinzani sikuelewi.
Naam.
Unasemaje?
Bahati nzuri tunasema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Na ni wazi, na vitu viko wazi, viko kwenye
Labda tu nimwambie Dada Janet kwamba unachokifanya Dada Janet
huyu aliyekuwepo sasa, huyu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliyekuwepo sasa ndio alikuwa makamu wa
Da Janet.
mwenyekiti.
huyo ambaye alikuwepo kipindi hicho.
Da Janet, unajua ukiambiwa yaliyopita si ndwele, hata foara zimetengenezwa baadaye.
Maana yake hakuna kitu kilichozalika kwenye 4R. 4R imezalisha nini? Ndio imezalisha hii tume ya kiuni, tume iliyobatizwa.
Bahati nzuri hii ndugu mtangazaji, naomba nikupitishe kwenye sifa za wajumbe wa tume kwanza.
Yaani kwenye tume baadaye tutengeneze tunabatiza. Tume.
Sifa za wajumbe wa tume kulingana na kanuni ya
Huyu hataki sifa, anataka uteuzi.
Mimi nataka sifa za nini bana?
naomba niwaambie kitu kimoja kwamba mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume atapaswa kuwa jaji wa mahakama kuu.
Anataka Marwa, kuna nalinda swali lake.
Kwanza tuanzie hapo, si ndio?
Huyu anakomana, kuna eneo amekukabia kule kwenye News 90 kwamba anayeteua ni mwenyekiti. Ni huru mnaita, lakini anayeteua mwenyekiti wa chama, unasemaje?
Ndio. Ambaye tumesema anamteua nani kuwa mwenyekiti? Ameteua kuwa jaji mkuu, sawa?
Anateua makada.
Ambaye amesema mwenyewe kwamba kama ni jaji mkuu basi tutafuata utaratibu.
Anateua makada. Na tumeenda mbali sana.
Na mimi nimekwambia ndio, ni kweli anamteua mwenyekiti ambaye ni jaji mkuu.
Aliyosimamia uchaguzi huyu waziri wa TAMISEMI ni nani?
Sasa mimi naomba nikuulize, sawa, jaji mkuu
Ngoja, hii tume huru ya uchaguzi unayoisema wewe sasa, uchaguzi uliopita imesimamiwa na nani?
ndio
Na nini?
ilikuwa chini ya TAMISEMI.
Ilikuwa tume huru chini ya TAMISEMI? Ndio huru sasa hiyo.
Tumesema uchaguzi uliopita.
Hiyo tume huru iko chini ya TAMISEMI.
Tumesema uchaguzi uliopita.
Ngoja, jibu swali.
Nimekuuliza.
Hiyo tume huru, jibu swali.
Tume huru iko chini ya mwenyekiti.
Hiyo tu
Tume huru iko chini ya mwenyekiti ambaye ni jaji mkuu
Labda swali lake ni kwamba uchaguzi ulikuwa huru chini ya TAMISEMI kwa sababu haukusimamiwa na
uliopita.
maana hiyo sio tume huru.
tume. Haukusimamiwa na tume, of course usimamiwa na TAMISEMI.
Umesema TAMISEMI.
Usimamia chini ya TAMISEMI. Ndio.
Anauliza kama
TAMISEMI ndio hiyo tume huru.
Ulikuwa huru wa mwaka jana ambao chini ya TAMISEMI, na ndio maana mkashinda 11, na ndio maana Chadema ambao ni wajomba wale ambao ni ujombani walishinda 97.
Hiyo TAMISEMI, swali. Hiyo ngoja nikuulize. Nakuuliza hivi, hiyo tume huru, hiyo unayosema tume huru ndio hii TAMISEMI iliyosimamia uchaguzi, ndio tume huru. Kwa hiyo TAMISEMI wakati wa uchaguzi TAMISEMI tunaigeuza kuwa tume huru.
Uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa chini ya TAMISEMI. Sawa? Tusikilizane.
Jibu swali bana.
Ndio. Kwa nini sio huru wakati mshinda mnatangazwa?
TAMISEMI ndio tume huru. Au kuna tume huru au kuna TAMISEMI?
Ndio, ni kwa nini sio huru?
kwa
Tume huru ya uchaguzi ambayo inaenda kusimamia uchaguzi wa serikali kuu, si ndio, iko chini ya mwenyekiti.
Swali, jibu swali. Tume huru ni ipi? Tume huru ni ipi? Tume huru ni ipi?
Uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa chini ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambapo waziri wa TAMISEMI, si ndio, ndiye alikuwa na mamlaka, si ndio?
Tume huru, tume huru. Bado hujanijibu swali langu. Tume huru ni ipi?
Anasema yuko serikalini, alafu anasema pia ni mbunge wa CCM.
Sasa mwisho wa siku ACT Wazalendo kama hawana mtu ambaye alistahili kupewa nafasi, angepewa kama angekuwepo.
Wanasema atavutia.
Angekuwepo mtu ACT Wazalendo anastahili kupewa nafasi.
Wewe unaota. Yaani umeamua uote. Saa hizi saa ngapi jamani? Yaani kuna kweli kuna mtu anaamua kuota saa 9 mchana.
Uzuri ni kwamba anayestahili kupewa vyeo anapewa.
Hujajifunika shuka, una neti unaota. Je, ukibarikiwa kupata neti na shuka utakoroma kabisa brother.
Anapewa. Kwa hiyo kusema kwamba Mchengerwa kwa kuwa ni CCM,
Brother utakoroma kabisa.
Sasa
turudi kwenye pointi yetu ya msingi.
Sio CCM tu, tutaenda mbali zaidi.
Pointi yetu ya msingi ni kwamba utangazaji wa matokeo, si ndio?
Mchengerwa sio CCM tu, tutaenda mbali zaidi. Huko ndio hutaki tufike.
ngoja, tulia.
Twende kwenye pointi ya
Asante.
Ngoja ni
msingi kwenye mada yetu. Sawa, mada yetu ambayo inatueleza kwamba tume huru inayolalamikiwa, mbona
Inawatangaza.
Ni ipi?
watangaza wapinzani, si ndio?
Wanasema watangaza kwa mbinde.
Mimi naomba niulize kwenye swala la msingi. Tukiachana serikali za mtaa ambao wenyekiti walitangazwa, kwenye wenyeviti wa vitongoji hapa ambapo tunaenda walishinda, sawa?
Mimi sitaki tusomee namba. Nataka usitaki tusomee namba, na ndio maana tuko mahakamani sasa.
Na hapo tunaenda kuangalia kwamba ACT Wazalendo walishinda nafasi 9 ambazo sasa asilimia 0.1, mpaka ADC wanashinda, ambacho ni chama kidogo kabisa,
Ndio maana tuko mahakamani sasa.
ADC.
wanashinda, ndio.
Hata nani Chauma kule Mbeya walipata ubwabwa.
Sawa. Chaumma Mbeya wameshinda.
Sasa
Sasa tunaomba mtuambie huu uhalisia, huu halali wa hii tume hauko wapi?
Nimekuuliza swali hivi, TAMISEMI ndio tume huru? Naomba nijibu swali.
Mjibu tu.
Ndio tume.
TAMISEMI kwa level ile ni tume huru. Kwa level ile ya uchaguzi wa serikali za mitaa ni tume huru.
Kwa hiyo sisi tunasema tunayo tume huru.
Ndio.
Kwa hiyo TAMISEMI ndio tuite tume huru.
Ndio. Kwa level ya uchaguzi wa serikali za mitaa ni tume huru.
Naomba hivi, sio level, hatuendi kwa level.
Ndio, na ndio maana ilikuwa inahusika kutoa taratibu.
Hatuendi level. Hatuendi level, hatuendi level.
Au swali lako linasemaje?
Tunauliza hivi. Yaani hii TAMISEMI ndio tume huru?
Mjibu ni tume huru.
Ni tume huru kwa level ya serikali za mitaa, na ndio na mandate ya kusimamia
Sasa basi mimi
Sasa
najadiliana na mtu ambaye naona hajaelewa,
serikali za mitaa.
basi cha kufanya, mnajua hizi zinaitwa ngenga za siasa
hajaelewa.
Ndio.
Basi ziendelee kungengeka.
na zinapigwa na ngenga, sawa? Mimi naomba mpeane mikono kwa kuwa tumemaliza. Nyinyi mkikutana mnasalimiana.
Mimi naomba nimwambie kitu kimoja kabla tujamaliza.
Na mimi nitaumwa bwana.
Salimia.
Baada ya
Nitaugua.
Mpe
kabla tujapeana
Mimi nitaugua.
mkono.
mikono,
Siasa usiweke kwa roho, unafanya
Mimi siweki kwa roho. Siasa unatakiwa uweke kichwani.
sasa umpe mkono.
naomba nimpe fact.
Bwana anazingua, anampaje mkono?
Naomba nimpe fact moja kwamba sisi wananchi wa Tanzania Sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ndani yake kuna wana CCM, wana ADC, wana TLP, tunataka maendeleo.
Na mnataka wapinzani washinde.
Tunachotaka mwenye haki ashinde.
Mnataka tangazo pale pale.
Naomba nikuulize, haki
Pale pale atatangazwa. Na
Atangazwe
unaishinda, haki unaijua? Nini maana ya haki?
ndio maana tunasema ibara ya 7 inatuambia mwenyekiti atakuwa ni jaji mkuu ili kuweza kuondoa hii disparity.
Naomba hivi unieleze. Naomba unieleze, naomba unieleze.
Mdefine maana ya haki.
Wananchi tunataka barabara.
Naomba nijibu maana ya haki.
Wananchi tunataka miundombinu
Naomba nijibu maana ya haki.
Oh,
imara.
Usijifiche kwenye miundombinu, usijifiche kwenye barabara.
ngoja.
Hakuna mtu atumii hivyo vitu, hakuna mtu ataki hivyo vitu. Na hivyo vitu haviletwi na Chama cha Mapinduzi.
Na ndio maana kiongozi bora anapita anatangaza na kuja kuwaletea maendeleo.
Hivyo vitu haviletwi na Chama cha Mapinduzi. Hivyo vitu vinaletwa na kodi zetu wa Tanzania.
Basi nyinyi ndugu zangu, sasa kwa hiyo mmekataa kushikana mkono.
Asante sana. Hakuna mkono hapo.
Mimi niko tayari kumshika mkono kwa sababu najua
Mimi siko tayari.
Da Janet, hapana.
Mimi siko tayari kwa sababu hatuwezi kushake hand na mtu anasema uongo.
tunawatendea mema mazuri. Uongo upi?
Arekebishe kauli zake za kiuongo au tushake hand.
Sasa
Namuuliza tume huru TAMISEMI, tume huru ni ipi?
Da.
Ananiambia TAMISEMI ndio tume huru. Si huu ni huu.
I say sasa 4R
Hamna 4R.
Na bahati nzuri 4R zetu zinafanya kazi vizuri.
4R haipo. Haipo 4R.
amecheka, ametabasamu.
Bahati nzuri anai appreciate. Na ndio maana
Hamna
Jamani,
tunasema kwamba
4R.
basi.
she's a great hearted.
4R haipo wala.
Hili game limeisha.
Hamna 4R.
Mimi nawashukuru sana kwa kuja.
Asante sana.
Na jamani, haya yalikuwa ni maoni yao binafsi.
Tunashukuru sana.
Kimsingi sio msimamo wangu mimi wala msimamo wa EATV. Nikutakie tu wakati mwema kwa sasa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Fungua mtani.
Ni nani wewe unagonga nyumba za watu hivyo?
Mimi mtani wako.
Kwani unataka nini?
Nimepata taarifa zako, unajitapa kwa watu kwamba tarehe